Tusisite kutumia njia zingine mbadala ambazo zitaweza kutusaidia katika janga hili la corona. Na niombe wa Tanzania, kama kuna watu wanatutangazia kwamba kuna mbinu fulani inaweza kutusaidia katika janga la corona, provided ni kama ni mbinu sahihi. Na hasa watu nimeona maeneo mbalimbali wakisisitiza swala zima la kujifukiza. Na sisi kule kwetu tunasema mtu unamweka nyungu, watu wasione aibu, piga nyungu kweli kweli.
Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza corona. Kama wale wa virus wako kwenye pua au kwenye mdomo watayeyuka tu above 100 degrees centigrade. Hili nalo ni kitu muhimu, pamoja na hizo chemicals zingine mnazoita, wengine wanaweka mwarobaini, wengine wanaweka vitunguu, wengine wanaweka nini.
Serikali haikujiandaa kikamilifu kukabiliana na janga hili licha ya kufahamu uwepo mlipuko wa ugonjwa huu na bila hata kufuata ushauri na miongozo mbalimbali iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani kwa nchi za Kiafrika kuwa zijiandae na janga hili ili kupunguza maafa makubwa. Mheshimiwa Spika, kuna mkanganyiko wa taarifa zinazotolewa ya namna bora ya kujikinga na ya kujilinda na kuchukua hatua za awali za kujitibu kwa wenye kuonyesha dalili za awali. Taarifa hizo zimekuwa zinakinzana na tahadhari zinazotolewa na wataalamu. Kupitia vyombo vya habari tulimsikia Mheshimiwa Rais akitaka Watanzania kujifukiza kwa njia ya mvuke, kwani kwa kufanya hivyo virusi vya korona vitakufa. Sambamba na hilo, wataalamu wa afya wanaeleza madhara ya kujifukiza kunakoweza kusababisha wananchi kupata matatizo mengine ya kiafya, ikiwemo kuunguza mfumo wa hewa, kupata upofu kunakotokana na kuchanganya aina mbalimbali ya miti na kupelekea uwezekano wa mapafu kujaa maji.
Mvuke wa kujifukiza inaweza kumsaidia mtu kupata unafuu akiwa na dalili mbalimbali. Kwa mfano, mtu akiwa na msongamano kwenye pua, akijifukiza na ile mvuke itasaidia makamasi yake kutoka na itamsaidia kuweza kuvuta pumzi kwa muda mfupi. Kwa hiyo mtu akiwa anayo dalili kama hiyo, akitumia mvuke na kujifukiza haina shida, lakini haiwezi kutibu ugonjwa wa korona wala haiui virusi vya korona. Vile vile ni muhimu kujua kwamba kujifukiza haiwezi kumfaa kila mtu. Kwa mfano, wale waliokuwa na pumu au watoto wadogo, kujifukiza itakuwa haiwafai. Vile vile kujifukiza, mtu akiwa anajifukiza na anaweka pua na mdomo wake karibu na ile moshi na maji moto inapochamka, anaweza kuunguza pua yake pamoja na koo. Inamaanisha lazima ukuwe unachukua tahadhari wakati unapojifukiza.